السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله تعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mtana wa siku ya mwisho ya kumi la rahma. Usiku umetupita, aliyejitolea kuzitafuta kheri katika usiku huo ndiyo ameshajiwekea kheri zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyekosa ndiyo ashakosa. Masaa machache yamebakia kulimaliza kumi la rahma. Ndugu zangu, kama namna unavyoiona Ramadhani inakwenda mbio, kwa picha hiyo ndiyo umri unavyokwenda mbio. Tulikuwa moja ghafla, leo tuko 10, na utashangaa ghafla tutauangalia mwezi wa Shawwal masiku yabadilike. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ndani ya hii dunia ambayo kwamba twaishi. Dunia hii hii ndiyo walioishi masahaba, na dunia hii hii ndiyo walioishi Mtume alayhi salatu wassalam. Dunia hii hii ndiyo walioishi watu wema, bali ndo dunia hii walioishi kina Abu Lahab, walioishi makafiri wote waliotangulia. Dunia hii ndio alioishi Firaun na kina Haman na kina Qarun, ni dunia hii hii. Watu hukaa wakasema ya kwamba ulimwengu umebadilika. Ulimwengu haujabadilika, lakini waliobadilika ni walimwengu. Wale ambao kwamba wako ndani ya hii dunia ndio waliobadilika, lakini dunia iko vile vile namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba. Kama walivyoweza wale, hata sisi pia hatujashindwa kuweza kama wao. Na kama namna kulivyokuwa na wasumbufu kipindi hicho, mpaka sasa pia wasumbufu wako vile vile. Kwa muda huu ndugu zangu ambao kwamba tuko nao, nataka nizungumze machache kwa kiasi ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia asalibul kuffar fi muharabati almuslimina, njia ambazo kwamba hutumika na wasiokuwa Waislamu katika kuupiga vita Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amewagawanya wasiokuwa Waislamu katika makundi mawili. Katika aya akisema, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hajawakataza nyinyi na wale ambao kwamba hawajawapigeni vita katika dini yenu, antabarruhum, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim, na kuwa waadilifu kwa wao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kwamba hajatukataza na wale wasiotupiga vita, akaifuatishia aya akisema, innama yanhakumullahu 'anil ladhina qataluukum fid din, Mwenyezi Mungu yowakataza na wale ambao kwamba wamewapiga nyinyi vita katika dini yenu. Kuna watu si Waislamu lakini hawana shida na Uislamu, wajua kutangamana na Waislamu, wajua kuishi vizuri na Waislamu, bali yawezekana asokuwa Muislamu mara nyingine akawa mzuri katika muamala wake hata kuliko Muislamu mwenzako namna anavyoamiliana na wewe. Hadithi imepokelewa ima katika Sunan au katika kutubu sihah ya kwamba inna Allaha la yansuru hadha ad-din, Mwenyezi Mungu atakuja kuinusuru hii dini birajulin fasiq, kwa mtu muovu. Maanake kuna watu ambao kwamba ni waovu, lakini pamoja na uovu wao, ule uovu haujaathiri dini ya Uislamu, bali aweza akawa ni sababu ya kuleta nusra katika dini kwa tabia zake au kwa muamala wake au kwa maisha yake, namna anavyoishi na Waislamu. Lakini kuna watu fi nafsi alwaqti, pamoja na kwamba hawana imani ambayo kwamba tuko nayo sisi, lakini pia wako katika hali ya kuupiga vita Uislamu na namna gani utamalizika, utaisha. Kabla ya kuzama katika maudhui, ndugu zangu, Uislamu haumalizwi na mwanadamu. Uislamu hautomalizwa na dola kubwa kubwa. Uislamu hautomalizwa na superpower. Uislamu hautomalizwa na mwenye akili ama profesa. Aliishi Mtume alayhi salatu wassalam miaka 40 kabla ya kupewa utumi, na akaishi miaka 23 katika hali ya kueneza Uislamu. Akaondoka ulimwenguni baada ya miaka 63. Akashika uongozi Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu wardah, akaongoza takriban miaka miwili na miezi ya kuhesabu, akatangulia mbele za haki. Alipokuja Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wardah, akauliwa alfajiri wakati yuwaswalisha na Abu Lu'lu al-Majusi kwa fitna za Mayahudi. Ameuawa kwa kudungwa visu na ule bwana. Baada ya kumuua Sayyidina Umar, alipita akaua watu sita katika safu ya kwanza. Alipokufa Sayyidina Umar, Uislamu haukusimama, Uislamu uliendelea. Akaja Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ameushika uongozi na akaongoza, akauawa katika swala ya alasiri nyumbani kwake akiwa amefunga. Watu wakaja, fatasallaqul jidar, wakaparaga kuta za nyumba yake, wakaingia ndani, wakampata kana yatlu alquran, alikuwa anasoma Qurani, wakamvamia, wakaanza kumdunga visu kwenye mapaja, wakammaliza. Wakiona kwamba labda kumuua Saidina Uthman wataumaliza Uislamu, Uislamu bado umesimama. Akaja akashika uongozi Saidina Ali karramallahu wajha, pia naye akauawa kwa fitna za Mayahudi Khawarij. Akaja mwanawe Hasan, akaja mwanawe Hussein, akauawa kifo kibaya kuliko wote waliotangulia kufa, kichwa na mwili kikazikwa mbali mbali. Na wamekuja wangapi ambao kwamba walikuja wakadhihirisha vita vikali kwa Uislamu, lakini pamoja na kuteswa ulama, pamoja na kuteswa sahabatu Rasulillah, pamoja na kuteswa mitume alayhi salatu wassalam, Uislamu ukawa bado umesimama. Wako wanazuoni ambao kwamba walizuiliwa majumbani mwao. Mmoja ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, lazamuhu baitah, walimfanya wakamfunga kifungo cha nyumbani, hafai kutoka, hafai kuhutubu, hafai kutoa darasa.
Wale ambao kwamba wamemfunga tarehe zao zimekufa, tarehe ya yule aliyefungwa mpaka kesho yaendelea, na akitajwa rahmatullahi alayhi, Mola amuelee rahma huyu. Bali akatoa na vitabu haswa kuonesha kiasi gani aliutumikia Uislamu. Kina Ahmad ibn Taymiyyah ni watu ambao kwamba walifungwa jela. Al-Imam Al-Ghazali wamekaa wakateseka katika Uislamu, na wangapi na wangapi na wangapi. Bali hata ukiacha ulama, njoo katika tarehe za waliopigania dual, zile daula za Kiislamu ambazo kwamba zilisimamishwa, Daulatul Abbasiya, Daulatul Umawiya, Daulatul Uthmaniya, hizo dual zote ambazo kama zimesimama, haikuwa rahisi kwamba ilikuwa ni masala ya maelewano, tukae kikao tusimamishe daula, asubuhi tayari sultani amepatikaniwa, jalalatu sultani mtu fulani, Uislamu wasonga mbele. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu, watu kuuliwa, watu kuteswa, watu kuondolewa vipenzi vyao, lakini wakasimama wakitambua kwamba wanachokifanya ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawatilia nguvu katika lile walilokuwa katika nia zao, likasimama na Uislamu mpaka leo waendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza tuitoe picha ya kwamba anayeupiga vita Uislamu ni kana kwamba yupigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Abdul Muttalib wakati amekuja yule Abraha yataka kuipiga vita Al-Kaaba, Abdul Muttalib alikuwa na ngamia wake pale, mifugo ameiweka. Alipoliona jeshi akasema, ngojeni kwanza niondoe mifugo yangu na amana zangu, hii nyumba ina mwenyewe hii, yeye mwenyewe ndiye atakayewapiga nyinyi vita. Kaondoka akaenda zake. Na naam, walipotaka kuipiga vita Al-Kaaba, aliteremsha nguvu yake mwenye nyumba ya Al-Kaaba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hii ni nguvu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuusimamisha na kuutetea Uislamu. Sasa kufar, wale ambao kwamba wanaupiga vita Uislamu, sio wale wasioupiga vita, wale wanaopiga vita wana asalib, wana njia ambazo kwamba huzitumia katika kumpiga vita Muislamu. Mara nyingine aweza kupigwa vita akatambua Muislamu kwamba mimi napigwa vita, akakaa imara katika kujitetea. Na mara nyingine aweza akapigwa vita Muislamu min haithu la yadri, kwa namna ambayo kwamba hatambui yapigwa vita, labda akija akishtukia tayari watu wako mbali katika vita vile, yeye akisema yujiandaa, watu walijiandaa tangu miaka 100 iliyopita. Njia gani wazitumiazo hawa ambao kwamba hawaupendi Uislamu katika kuupiga vita Uislamu? Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yotuambia, yuriduna an yutfi'u nur Allah, wanataka hawa watu kuizima nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, biafwahihim, kwa midomo yao, wayaba Allah, lakini Mwenyezi Mungu yuwakataa, illa an yutimma nura, isipokuwa kuitimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, hata wakitukia makafiri. Vile vita vilivyotokea na fitna ambayo kwamba imetokea, mbali na Waislamu kupata fitna kwa nje ambazo kwamba si za Waislamu, zile fitna za ndani ya Uislamu zilivyokuwa, ilikuwa ni muhali dini leo kuwa salama. Kuna waqa'atul Jamal, ni vita vilivyopiganwa kati ya Waislamu kwa fitna ambazo kwamba ziliingizwa kati yao, alipopigana na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha na Sayyiduna Ali karramallahu wajha, ambavyo ni vita vya Waislamu kwa Waislamu, fitna kubwa sana kati yao ilitokea. Lakini Uislamu kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayelihifadhi, pamoja na fitna zilizokuwa ndani ya Uislamu, Uislamu ulisimama vile vile katika haki na katika usawa. Katika vita waliuawa masahaba wakubwa sana, mmoja wao ni Talha ibn Ubaidillah, aliuawa katika vita vya Jamal, na walipigwa sana jeshi la Nana Aisha. Nana Aisha akaregeshwa Maka muazzaza mukarrama kwa heshima ya kwamba ni mke na ni mama wa waumini. Hii ni fitna ambayo kwamba iliingizwa kati ya Waislamu wapigane wao kwa wao.
Na ndiyo leo mahali tumefikia, pamoja na kwamba ni njia moja kati ya makafiri wanazozitumia kupiga vita Uislamu, tutakuja kuitaja mbele. Tuanze na njia ya kwanza. Njia ya kwanza ambayo kwamba makafiri au wasiokuwa Waislamu wenye kuupiga vita Uislamu wanaoitumia katika kuupiga vita Uislamu, uslubu tarhib. Hii ni njia ya kwanza ambayo kwamba huitumia kumtia uoga Muislamu na ile dini yake ya Uislamu. Sio utakuwa Muislamu wewe, tutakutia uoga sisi, tutakuogopesha sisi. Lakini uoga huu kila nikiitaja njia tutayazungumzia alivyokuwa wakati ule na uoga unaotiwa zama hizi ambazo kwamba sisi tuko nazo. Kila njia tukiitaja tutaitaja namna ilivyotumika wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam na namna gani yatumika kwa kipindi tulicho sisi kwa sasa. Uslubu tarhib, njia ya kumtia mtu uoga wakati ule, tuambiwa kanu yaquluna liman aslama, walikuwa wale Makuraishi wamwambia alosilimu, tarakta dina abik, wewe umeacha dini ya babako, umeacha dini ya wazee wako, wa huwa khairun minka, na hiyo dini ni bora hata kukuliko wewe, ile dini ya kuabudu sanamu. Abu Hazim al-A'raj aliulizwa, man ajhalu nnas, nani mjinga wa watu, jinga kuliko wajinga? Akasema abidu sanam, yule mwenye kuabudu sanamu, jinga sana. Mbona kwa nini? Asema yasnauhu biaidihi, ataitengeza sanamu kwa mikono yake, kisha aligeuza sanamu, aliambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilikuwa labda mimbabi aula lile sanamu limwambie yeye, kwa sababu ndo limetengezwa na yeye, limwabudu. Kumbe yeye atalitengeza mwenyewe, kisha yeye ndo ageuke aliambie kwamba naomba afya njema, naomba akili, naomba chakula, naomba utulivu wa maisha, wakati ni kitu amekitengeza mwenyewe kwa mikono yake. Saidna Umar asema kuna matukio mimi nikikaa huwa nacheka sana. Tukio hili asema alitengeza Mungu wake watende. Zile tende alizitoa, akazitoa konde zake, akazifinyanga mpaka zikawa sanamu, kisha akafanya ndiyo Mungu wake kabla hajasilimu. Sema siku moja ametoka konda zake mawinjoni kuwinja, akifika mawindoni kwake kule hajapata mnyama, akimtoa Mungu kumuomba yule Mungu atona asali kwa lile jua namna lilivyokali. Akamwangalia yule Mungu akamwambia, ayuha ilah, we Mungu, kullu katamr, we wote nitende wewe, na mpaka sasa sijapata kitu, utageuka uwe chakula. Akamfunga Mungu wake, akawa zunguka naye kule, amembeba Mungu wakati yeye ndo Mungu ambebe, yeye ndo amembeba Mungu wake, azunguka naye vichakani. Mwisho alimvunja mkono, kamtafuna, kamvunja mkono mwingine, kamtafuna, kamvunja sikio, kamtafuna. Akirudi nyumbani, Mungu nkilema, miguu hana, mikono hana, masikio hana, Mungu angeuka chakula. Sema nikikumbuka ile tukio kujiona kuwa ni mjinga kiasi gani mimi ambaye kwamba mtengeze mwenyewe kitu kisha nikiambia hichi kitu hichi ni Mungu. Sasa Makuraishi ilikuwa mtu anaposlimu humwambia tarakta dina abik, wewe umeacha dini za wazee wako, na hiyo dini ambayo kwamba umeiacha huwa khairu minka, ni bora hata kukuliko wewe. La nasfahanna hilmak, kwanza zile ndoto zako za kufikia unapotaka tutazivunja sisi, tutafanya kila namna usifike utakako. Katika zile tumuh dreams zako ambazo kwamba uko nazo tutazikata sisi. Wala nadha'na ra'yak, na hata ukitupa wazo pia hatutolifuata, hata ikiwa ni wazo la sawa, lakini pia hatutolifuata wazo lako. Wala nadha'na sharafak, na kile cheo chako na utukufu wako uliokuwa nao katika jamii tutavunja, tutahakikisha wewe hutoheshimika tena na hutokuwa mtukufu katika jamii. Wa in kana dha mali, akiwa alosilimu ni mtu ambaye kwamba ana mali, wa mata'in, na ana vyombo, qala lahu, hukaa wakamwambia lanaksidanna tijaratak, biashara yako wewe tutaifanya idode iharibike, tutakufilisisha wewe kwa kule kuwa Muislamu. Wala nahlikanna malak, na mali yako tutaiangamiza itaisha. Wa in kana dha'ifan mustad'afa, akiwa yule aloslimu ni mnyonge hajiwezi, atoka na familia nyonge, darabuhu, humpiga sana. Miongoni waliopigwa ni kina Bilal ibn Rabah, walipigwa sana. Alu Yasir, jamaa za Ammar ibn Yasir walipigwa sana. Fidia au shahidi wa kwanza katika Uislamu mamake Yasir, amefungwa Kisha akaonesha wale mungu wa masanamu kwamba hawakubali amkatae Mungu mmoja. Kila anapokataa, na Makuraishi walipoona huyu ashakataa, wakamtwalia mkuki na wakamdunga katika sehemu zake za siri. Ammar akishuhudia namna mamake anavyouliwa kifo cha unyama. Uslubu at-tarhib, njia ya kukutishia wewe. Leo hii njia hii hutumika vipi? Utaambiwa kufuga ndevu wewe ni terrorist, wewe ni gaidi ukifuga ndevu. Kwa hiyo hufai kufuga ndevu, nyoa kipara. Pamoja na kwamba tuambiwa kufuga ndevu ni sunna, kuweka kanzu juu ya macho mawili ya miguu ni sunna, si kuiweka nisfu saqi, kuiweka juu ya macho mawili ya miguu. Angalia sunna ilivyo, ma asfala min alka'bayn, kitu kisiwe chini ya jicho la mguu. Mambo ya nisfu saqi si mtakuwa umevaa skati, ni sunna hizi. Lakini utakuja kutia uoga na hizo sunna ambazo kwamba uko nazo. Utaambiwa kufuga ndevu bwana, wewe ni gaidi. Kwa hiyo ili usitiwe shaka kwamba wewe ni gaidi, itabidi uzinyoe ndevu zako, ubakie kidevu cheupe kama sufuria mpya au kama embe. Wakati Mwenyezi Mungu amekuruzuku ndevu, amekuruzuku maumbile mazuri ya kuwa na sharafu ya ndevu, hutozieka. Nini? Umetiwa uoga kwamba Uislamu wako pamoja na yote, lakini twakutilia kwamba hili jambo ni baya. Mwanamke akaja akaambiwa kuvaa ninja pia ni ugaidi hunu. Mwanamke hafai kuvaa ninja. Hata akifika airport, akifika baadhi ya sehemu, ataambiwa aitoe ninja yake ili aonekane nyuso zake, aonekane mwili wake ulivyo. Leo mwanamke atavaa gubigubi kujifunika, watu watamshuku. Leo ndugu zangu, hapa tulipofikia sisi ni jambo ambalo kwamba labda wengi tumelipitia sisi ya watu wa huku pwani. Kuna kitu chaitwa vetting wakati wa kutafuta kitambulisho. Ile vetting ndugu zangu, anayekwenda pale sasa, mimi ni Bakari Salimu Toya, hafanyiwi vetting huyu. Mimi ni Bakari Salimu sijui ana jina la Kimijikenda mwisho, huyu mtu hafanyiwi vetting. Lakini msubiri mtu ambaye kwamba yuaitwa Hassan Muhammad Hassan, majina yake manne yote ya kwanza ya Kiislamu, huyu lazima afanyiwe vetting. Nini? Twamshuku huyu si Mkenya. Sasa ili wewe uwe Mkenya, tafuta jina ambalo kwamba la Kimijikenda Mijikenda la kihuku huku hivi, litie katika system yako ya majina. Wewe hutawekewa vetting sababu julikana wewe Mwatoya, Mwabaya, Mwanani, Mwanani, wewe wetu. Lakini unapokuwa ni Saida Awadha Ali Salim, kila likiangaliwa mbele ni majina ya Kiislamu peke yake. Uslubu tarhib, tutakutia uoga. Nini uoga unaotiwa? Usimpe mtoto wako majina ya Kiislamu yote. Ukishampa Said, mwekee na jina la Kimijikenda kwa juu, ili akienda kwenye kitambulisho atapewa haraka. Sisi tunaona vetting ni kitu cha kawaida, lakini ni njia ya uoga kwamba sisi twalelewa tuishi katika maisha ya kuwa usimpe mwanayo majina ya Kiislamu yote. Wakati Mtume asema nini? Khairul asma'i ma humida wa ubid, majina mazuri kabisa ni yale Abdurrahman, Abdullah, Abdurrazzaq, yale majina yale ni mazuri. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alisema katika hadithi, man wulida lahu mauludun, anayepata mtoto akazaliwa kijana, wasamahu Muhammada, akamuita jina la Muhammad, tabarrukan bismi, nia yake ni kutabaruku na jina langu mimi Muhammad. Mtume yeye huwa wa mauluduhu fil janna, Mtume asema yeye baba na mwanaye wote wako peponi, kwa sababu amemuita mwanawe Muhammad kwa sababu ya kutabaruku na jina la bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa njia ya kwanza wanaoitumia wasiokuwa Waislamu kuupiga vita Uislamu ni uslubu tarhib, kufikia mahali kukutia uoga, kutishia wewe mambo ya dini yako yakatengezwa kwa namna ambayo kwamba utakuwa brainwashed wewe mpaka uamini hata kama ni Uislamu, lakini hili jambo kwa jamii namna inavyolielewa hili jambo ni baya. Kwa mfano katika mapambo, mwanamke alivyoumbwa kila kiungo chake kina pambo. Kija katika kidole mwanamke atavaa pete, kija katika shingo mwanamke atavaa mkufu, kija kwenye masikio huku ana vipuli, kija kwenye pua hapa ana kipini, kija kwenye kiuno ana shanga. Kila mahali unapomgurisha mwanamke katika kiungo amepambiwa pambo lake la kulivaa. Lengo na madhumuni ni kumnogesha na kumfurahisha mume wake katika ndoa. Kuna vile vitu huvaliwa kwenye miguu, khalkhal Waarabu wanaita vikuku. Leo vimegeuzwa vile, Vikaekewa maana nyingine kwamba mtu anayevaa kikuku mguu wa kulia ama wa kushoto, huyu ni LGBTQ+. Hutumika katika njia zisizokuwa sahihi. Huku Uislamu watuambia haya ni mapambo ya kawaida, lakini yakaja yakageuzwa kwamba unapovaa kikuku wewe huwa umejitangaza kwamba wewe watumika kote kote. Sasa ondosha hili pambo, pamoja na kwamba dini yako ya kuruhusu, lakini mazingira yalivyo ya kutia uoga, usiwe na uhuru katika kumvalia na kumpambia mume wako mapambo ya halali, mapambo mazuri. Uslubu tarhib, njia ya kumtia mtu uoga katika hukumu zake na maisha yake ya Uislamu. Hii ni ndia ya kwanza. Ndia ya pili ni ndia iliyotumika kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, uslubu al-ittihami biljunun, njia ya kumtilia shaka mtume kwamba mwenda wazimu. Mtume aliitwa mwenda wazimu na Makuraishi. Waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikr, walisema wale Makuraishi, ambaye kwamba wateremshiwa huu utajo wahi, innaka la majnun, wewe mwenda wazimu wewe. Yaani ukae hapa uende zako huko majabalini peke yako, jua kali, kisha uje utuambie kwamba ninateremkiwa na Jibrili. Jibril ananiambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wewe si mwenda wazimu wewe? Sasa akishatiwa huyu shaka kwamba ni mwenda wazimu, atapata wafuasi? Asipopata wafuasi, ile mission yao itakuwa imekuwa accomplish, imekamilika. Na ndiyo lengo lao, yuriduna an yutfi'u nur Allah, lengo wanalotaka ni kwamba kuizima ile nuru ya Mwenyezi Mungu. Tutaizimaje? Huyu alokuja kuanza huu mswada huu, tutamwambia mwenda wazimu, asipate watu wa kumfuata, abaki peke yake. Lakini mpaka uwe na salaba, uwe na ile strongness, ustaifahamu kwamba mimi hichi nilichoamua na kwamba ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitazitekeleza mahma kallafa al-amr, namna yatakavyokuwa mazito mambo, mimi nitatekeleza, ni kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Uslubu al-ittihami biljunun, njia ya kumtilia shaka kwamba huyu mwenda wazimu. Jamani, hamjaona watu wa dhikri wakiitwa mwenda wazimu? Kamba angalieni watu wazefe wale wenda wazimu, manyangarika wa kula pilau. Maanake kuna watu ndani ya Uislamu pia nao huwapiga vita hao hao Waislamu wenzao. Nini lengo? Malengo yale yaliyowafanyika yasifike pale yanapotakikanwa. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Kusema kwamba yule bwana mwenda wazimu. Nani anayemteremkia yule? Teremkiwa nani? Si shetani huyo anamtia wazimu? Nani aloteremkiwa? Haya mambo ni bid'a. Haya mambo hatujawahi kuyaona sisi. Masahaba walikuwa wakijiuliza, kaifa yakunu bid'atan wa qad sabaqat amthaluhu, itakuwaje bid'a wakati kuntangulia kabla yake mitume wengine wakiteremkiwa na huyu huyu Jibrili? Hii si bid'a, ni jambo ambalo kwamba ni silsila ya mitume yaendelea mpaka pale Mola atakapotaka. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua wapi anauweka utume wake na nani ataitekeleza amri hii ya kupeleka mbele dini yake. Wakana yaqulu ba'dhu al-kuffar, baadhi ya makafiri walikuwa wakisema, innal ladhi ya'ti Muhammadan shaytanun, yule anayemjilia Muhammad yule kumwambia kwamba sijui kuna hivi mara sijui kuna hivi, ni shetani ndiye anayemjilia yule, la malak, si malaika. Bali kuna mwanamke alikuwa akija akimfanyia istihzai tarakaka, kwamba yule shetani wako ashakufuata sasa haji tena kukwambia ile maneno. Lam arahu qurbaka, sijamuona akiwa karibu na wewe, mundu lailataini au thalatha, kama usiku miwili nyuma sijakusikia ukituambia kwamba kuna sijui aya imeshuka ama nini. Natarajia yule shetani alikuwa akikushukia hakujilii tena. Yaani maneno kiistihzai istihzai hivi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya vipande vya maneno waliokuwa wakimwambia makafiri Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu huyaregesha yale maneno na kuja kumjibishia Mtume alayhi salatu wassalam, akimwambia kwenye Qur'ani, wama tanazzalat bihi shayatin, mashaitani hawajamshukia Mtume, wama yanbaghi lahum, hata mashaitani wenyewe pia hawawezi kumteremkia Mtume sallam, wama yastati'un, hawawezi pia, innahum ani sam'i lama'zulun, hawawezi kusikiza ati wahi waje wamteremshie Mtume alayhi salatu wassalam. Hili jambo ilikuwa ni kwa Mtume, pamoja na kwamba huwapata wengine wakianza jambo la kheri katika sehemu isiyohitajika, akaambiwa huyu ni mwenda wazimu, hajielewi. Uslubu wa tatu katika kuuvunda na kuupiga vita Uislamu, ittihamu bisihri wal kahana. Mtume ilikuwa akiambiwa huyu mtu ni mtawi, huyu mtu ni kuhani, Haiwezekani awe anachokisema kithubutu au kieleweki kwa kweli wakati labda haoni. Pigie mfano, kuna bwana aliingia kwenye bookshop akaiona Qur'ani. Ile Qur'ani ni tafsiri ya Qur'ani. Akija akifungua moja kwa moja mfungua Suratun Nur, akapambana na aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema au kadhulumatin fi bahrin lujji, au kama kiza katika bahrul lujji, yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Bahrul lujji hiyo imefinikwa, juu yake kuna mawimbi, juu yake kuna mawimbi, juu yake kuna mawingu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ndani kuna makiza juu ya makiza. Bahari ambayo kwamba hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, ni bahari ambayo kwamba inakiza mpaka hizi rays za jua, hii miale ya jua haifiki huko, kuna kiza. Mwenyezi Mungu katika bahari hiyo ameumba samaki ambao kwamba zile scales zao, yale magamba ndiyo taa za kuona wanakokwendea. Yani mtu lau ataogelea kwenye bahari hili, hata akitoa mkono wake mbele yake hatauona, kwa sababu ndani kuna kiza. Waman lam yaj'al Allahu lahu min nurin fama lahu min nur. Huyu bwana kana bahar, alikuwa ni baharia, seaman. Ashayaona yeye kule kwamba kuna bahari ambayo kwamba zinakiza mpaka ukitoa mkono huwezi kuona. Leo aje yakuta kwenye Qur'ani, akamuuliza yule mwenye bookshop, hichi ni kitabu gani hichi? Akamwambia hii ni Qur'ani. Qur'ani ni kitabu gani? Akasema Waislamu wadai kwamba hii Qur'ani Muhammad ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu. Yule baharia akamuuliza mwenye bookshop, huyu Muhammad halkana baharan? Kwani alikuwa ni mwanabahari huyu? Alikuwa ni baharia Muhammad? Akamwambia kivipi? Akasema haya nayoyazungumza mimi mbaharia nishayaona baharini. Yeye aliwahi kuwa baharia, ambaye hajawahi kuwa baharia, ameishi katika Jaziratul Arabi hapo hapo, amegura sehemu kadhaa na kadhaa, lakini hakuwa baharia. Sasa basi Muhammad ni mkweli. Pale pale akapiga shahada huyu bwana, sababu ameshtukia jambo ambalo kwamba alikuwa akiliona baharini, leo hajaliona kwenye Qur'an. Na mifano iko mingi. Yule bwana alisafiri kwenda zake anga za juu, katika mambo na kusafiri anga za juu hizi. Asema kadri nilivyokuwa nasafiri, baada ya kutoka katika hili kawanda la dunia kwenda juu, ikawa naisikia baridi imenibana kwenye kifua. Kadri unavyokwenda juu ndivyo wapata baridi ya kubana kifuani. Na kule shule nadhani kama si class 7 class 8 kuna msemo hutumika ukasema the higher you go the cooler it becomes. Kadri unavyokwenda juu zaidi katika kupaa ndio namna unavyoipata na kuihisi ile baridi. Lakini baridi ile huihisi kwenye ngozi, utaihisi wakati wa pumua na kuvuta pumzi kwenye kifua chako. Bwana huyu alipoyaona haya, pita pita zake hajaona Qur'ani. Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, anayemtaka Mwenyezi Mungu kumuongoza humkundua kifua chake akamtilia Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, na anayetaka kumpoteza Mola Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama, kukijalia kifua chake kina dhiki kana kwamba yuwapanda kuelekea mbinguni. Bwana akauliza, kwani Muhammad ashakwenda juu? Ashakupaa? Ambao bado hajawahi kupaa. Maana kama ni safari aliyokwenda na safari yake na Buraki haiwezi kufanana na safari ya hii ya wanasayansi wanaokwendea. Ambao hajawahi kufanya safari kama hii. Anjuaje kwamba mtu akipaa kwenda mbinguni huwa yupata dhiki kwenye kifua? Bila shaka huyu atakuwa si mtu wa kawaida. Mwanasayansi huyu akaja akaslimu. Sasa kuna uslubu ambao kwamba huutumia wasiokuwa Waislamu kumwambia Muhammad kwamba ni mchawi, kwa sababu wanachokuja kukiona kwenye Qur'ani na anachokisema chathibitisha ule ukweli na uhakika wa mambo yanavyoonekanwa. Waqala adh-dhalimuna, wale madhalimu wakasema makafiri, in tattabi'una illa rajulan mashhura, hamufuati nyinyi ela mtu aliyerogwa. Huyu mtu amerogeka huyu. Waajibu an jaahum mundhirun minhum, walistaajabu kujiliwa na mtume ambaye kwamba ni miongoni mwao. Waqala alkafiruna, wale makafiri wakasema, hadha sahirun kadhab, huyu ni mtawi kisha mrongo. Mbali na uchawi pia ni mrongo. Kisa maarufu cha al-Isra wal Mi'raj, mtume alipokuja asubuhi awaeleza watu, ghafla wakaanza kumuuliza, hebu tuambie kuhusu Baitul Maqdis iko vipi?
Kama kweli umekwenda, mtu amekwenda usiku mmoja, tena ilikuwa ni safari ya busy, hawezi akaona kila kitu. Tuambie ina milango mingapi msikiti, ina madirisha mangapi, uko vipi? Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea ile picha ya Baitul Maqdis mbele yake, akawa yaishuhudia. Akiulizwa milango mingapi msikiti wamzungukia, hesabu milango, ambaye milango yake ni kadhaa, rangi zake ni kadhaa, tupe sifa zake, sifa zake ni hizi na hizi na hizi na hizi. Mwisho walimwambia sifa alizozieleza ni kweli, lakini bwana atakuwa ni mtawi, maana si mkweli. Namna anavyoeleza ni ukweli, lakini kusafiri kwa usiku mmoja, safari ambayo kwamba sisi huenda kwa mwezi, kwenda mwezi kurudi miezi miwili, yeye aiende kwa usiku mmoja na kisha aeleze ukweli ulivyokuwa, huyu bwana ni mchawi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, njia waliokuwa wakiitumia makafiri kipindi chao ni kumfanya Mtume kwamba huyu ni mchawi, si mkweli huyu, huyu ni kuhani. Na ndiyo leo Uislamu ambao ni Uislamu ni dini ya majini. Kama hujawahi kuambiwa ulipokuwa skuli, una bahati wewe. Lakini sisi tushaambiwa sana wakati tunasoma ambao Uislamu ni dini ya majini, Uislamu ni dini ya watawi. Kwa nini? Sema nyinyi mko hivi, mara nyinyi mwavaa kanzu nyeupe kama maiti. Mkienda zenu Ijumaa kuswali wote mmevaa kanzu nyeupe, si ni maiti wale? Nyinyi majini. Mara mwafuga paka, paka siwa ni watumika na wachawi. Kwa hiyo nyinyi pia mna uchawi, nyinyi ni majini. Innahum minatawafina alaikum. Tumesema paka ni katika wageni tu. Aliulizwa kuhusu paka, akaambiwa hawa ni wageni. Paka ni mnyama ambaye kwamba yuwazoea na yuwazoewa. Abu Huraira aliitwa Abu Huraira sababu ya paka, kule kuwalea paka. Bali Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi asema ya kwamba kila kiumbe chenye kumiliki moyo ukikiangalia na kukipa kitu ni sadaka Mwenyezi Mungu yukuandikia kwamba umeitoa. Umemsaidia mbwa, hata nyoka pia umemsaidia, kwa sababu ana moyo naye pia, waandikie umetoa sadaka. Yule bwana alionekana yomsaidia nyoka kumtoa kwenye moto. Kila akimtoa nyoka, nyoka humuuma. Mpaka watu wakamshangaa, akamwambia wewe humuoni huyu nyoka yukuuma na atakumaliza na sumu yake? Akamwambia la, huyu ni nyoka. Hii sifa ya kuuma ni sifa yake. Mimi mwanadamu, sifa ya kusaidia lazima iwe sifa yangu. Yeye mwati aume, mimi nitamsaidia. Kullun yunfiqu bima inda, kila mmoja hutoa kila alicho nacho. Faqidu shay'i la yu'ti, mtu ambaye kwamba hana haezi akapeana. Kwa kuwa sisi tuna rahma na kuna sikitiko kwetu, twamsaidia huyu nyoka sababu ni kiumbe naye pia asichomeke. Lakini kwa yeye hatambui kwamba yasaidiwa, yeye kuuma ni tabia yake. Basi almuhimu, ndugu zangu, njia ambayo kwamba ilikuwa ikitumika kipindi hicho ni njia ambayo kwamba mtume akiambiwa huyu ni mchawi, na ni mpaka leo njia hiyo ipo. Muislamu leo utafanya miujiza amtibu mtu mwenye majini labda na nini, tambao Waislamu ni wachawi sana. Wakisoma ile Qur'ani yao lazima upagawe. Wakisoma ile Qur'ani yao mtu mwenye majini atatoka. Ni tiba, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahma. Qur'ani imeteremka, ndani kuna pozo na kuna sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya nne ambayo kwamba ilikuwa ikitumika ndugu zangu, al-ittihamu bilkadhibi wa annahu ya'ti bil asatir. Njia ambayo kwamba ikitumika ilikuwa ni kumwambia mtume huyu ni mrongo, mbali na uchawi juu, ilikuwa kumwambia huyu ni mrongo, kisha hutuletea ngano za watu wa kale, hutusomea historia za watu waliotangulia. Muhammad si mtume, atueleza historia za watu wa kale na urongo kuongezea ndani. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika hili, waqala alladhina kafaru, wale waliokufuru walisema, in hadha illa ifkun iftarah, huu ni urongo tu ameuzua Muhammad. Waanahu alayhi qaumun akharun, kisha kukaja watu wengine wakamsaidia, kina Sayyidina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, hawa wakaja wakamsaidia katika misheni zake za urongo. Faqad ja'u dhulman wa zura, wamekuja na dhulma na urongo mkubwa sana. Waqalu asatirul awwalina iktatabaha, wakasema hizi ni ngano za watu wa kale ameziandika huyu Muhammad. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, huja akatolewa hizi historia naye akatolea jamaa zake. Sasa mtu ambaye kwamba utakumfuata tayari wengi wanasha kwamba kumbe hata si ukweli, huu ni urongo na ni historia za watu wa kale, yuamuata Muhammad. Na hili ndiyo lengo ambalo kwamba lataka lipenyezwe kwa wale ambao kwamba watakuathirika na dini ya Uislamu. Ndugu zangu, njia mbili za mwisho ili tuwe tusiekane sana katika kipindi kama hichi, as-sukhriya wal istihza. Muhammad ilikuwa kuna njia ikitumika kwake bwana mtume ya kufanyiwa maskhara na kutezwa shere, ambayo njia hii mpaka kesho ipo, kuchezwa shere, kufanyiwa maskhara katika Uislamu.
Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Wale wasiokuwa Waislamu huwateka Waislamu. Angalia jamaa, tangu asubuhi bwana hawali kitu mpaka jioni. Wakae na njaa, chakula wanacho, ati wafunga. Lakini warongo Waislamu wanaamka usiku wanakula. Yaani huku wakutezea na huku pia wakutezea zaidi. Ndio wamekaa na njaa, hawana njaa yoyote, wameamka usiku wakala vizuri. Kumbe ndako hawalijui sheria zake, hawaelewi kwafanyika nini. Tasaharu fa inna fi suhuri barakatan, hawajui hilo kwamba katika suhur kuna baraka, kuna ile ittibaa, tumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Wao wanateza shere katika hili. Angalia Waislamu wanaoana wao kwa wao, waona makazi. Hili jambo ulisema sana wasiokuwa Waislamu. Kumbuka kuna mwalimu mmoja anafanya naye kazi skuli, anifuata anambia, nyinyi mna laana nyinyi Waislamu. Mbaki vipi? Sasa hamkumbuki yule mtoto wa Nabii Adam alilaaniwa kwa sababu ya kutaka kumuoa dadake? Hata sadaka yake pia ilipofika kule haikutwaliwa. Kaambia kweli. Amba ndo laana zenu mlizonazo na nyinyi pia sasa hivi maana muoa madada zenu nyinyi. Kamba dada kivipi? Amba nyinyi si muoa makazi ni nyinyi. Kazi zenu si muoa, si laana hii. Kama sasa nikamwambia wewe, hebu niambie tu ukweli. Mtoto wa mjombako aweza akaja akarithi kwenu? Si ni kazi? Yule mtoto wa mjombako kwenu aweza kuja akarithi mali yenu? Kaambia hawezi kuja kurithi. Kaambia kwa nini hawezi kuja kurithi? Sasa ana boma yao kwa babake huko. Basi ndugu yako huyo. Lau angelikuwa mweza kurithi baba mmoja mama mmoja, huyo ndugu yako. Sisi hatuoe ndugu, tuoa kazi. Ushamuita kazi, kuna babake na mamake. Tumeshia babu huko, lakini sisi ni abna wa am, aolewa na watu wakaishi na maisha yakasonga mbele. Almuhimu, wasiokuwa Waislamu huitumia hii njia katika kuupiga vita Uislamu, masikhara na kututeza shere sisi. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Wametezwa shere sana mitume kabla yako Muhammad. Nabii Nuh alipokuwa yuwatengeza safina, walikuwa wakimpitia wale kaumu zake kwamba jamani, hata kama ni wazimba si kiasi hiki, majahazi yatengezwa huko baharini, yaje atengeza jahazi nchi kavu. Jahazi limetimia, wale mabwana wakatangaziana mtaani, jamani, tutaka tuharibu ile misheni yake yule Nuhu kule. Tufanyeje? Sasa hii mtu yoyote anataka kufanya haja, haja zake azifanye kwenye jahazi la Nuhu. Watu wakatoka bana msafara, mtu akitaka haja zake, haja ndogo haja kubwa ndani ya jahazi, haja ndogo haja kubwa ndani ya jahazi, mpaka jahazi likachafuka. Saidina Nuhu amekuwa na stress, afikiria, mimi nimeambiwa nitengeze hili, wasna'il fulka bi'ayunina, tengeza jahazi, nishalitengeza, amri haijakuja, labda hawa washalichafua jahazi, itakuwaje hawa? Mwenyezi Mungu anambia wala tukhatibni fil ladhina zalamu, hawa waliodhulumu ni yatimi na wao wamenijaza jahazi kinyesi, wamenijaza haja ndogo. Mwenyezi Mungu akaleta maradhi katika mtaa, maradhi ya madonda. Watu wana madonda, maradhi, ngozi zimeharibika, kila dawa zitumikazo ikawa hazipozi maradhi yao. Siku moja yule bwana ameenda zake, mmoja ameenda zake kule kule kwenye jahazi kwenda kutekeleza haja zake. Akifika maanake jahazi limejaa kinyesi, hakuna mahali pa kukanyaga wala pa kujisaidia. Akategea tegea, kwa bahati mbaya akaporomoka, akaziangukia zile haja zake, zikampaka kwenye mkono. Zilipompaka, wakati yujifuta, aona ile haja imepoza ile maradhi. Kadri anavyojifuta ndio kadri ile madonda yapoa. Akijifuta hivi yeye ajifuta kama uchafu, lakini aona ndio yuwapoa sasa. Ikabidi aone ngoja nijaribu, akachukua tena kinyesi mwenyewe kwa mkono wake sasa. Akijipaka aona yuwapoa, akajipaka mwili mzima mwenyewe sasa, akapoa. Akirudi mtaani aonekana amepoa yale madonda. Vipi jamaa, umpata dawa wapi? Anasema dawa mwenyewe iko wapi nyinyi? Jahazini kule ndo dawa hiyo. Ambia kabisa dawa ni ile kule kwenye jahazi. Basi umma huenda kwenye jahazi sasa, zile zile haja zao ikawa wao wenyewe ndo waenda kuzisafisha. Angalia hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wa kuwasaidia manabii na kuupeleka mbele Uislamu. Na kuna watu walikuwa ni wagonjwa mpaka ndani ya nyumba hawawezi kutoka. Watu waenda kutoa zile zile haja waja nazo kama stroke ndani ya nyumba, yani kama ukwenda zako chemist sasa, ukwenda kutoka mara moja, uchukua zile dawa nyingine umkuja nazo nyumbani kumpa mgonjwa, wale ikawa zile zile haja. Sasa mtu mwenye kopo, mwenye kijagi ndo ateka, maanake kuna babu yetu kule kutoka hawezi, na yeye pia yuumwa na maradhi haya haya ya madonda, kwa hivyo lazima tumtekee, tumpelekee hii, kama ni mara moja manani tumpelekee nyumbani. Jahazi walisafisha.
Wale wa mwisho mwisho tuambiwe waliokwenda wakakosa zile haja, zishakwisha zishatumika, ilibidi sasa ni kuliosha osha lile jahazi wapate ule urojo urojo, tuzungumze kwa hii lugha. Walisafisha wenyewe jahazi na uchafu walioweka. Baada ya kuwa jahazi lishasafishia kabisa, sasa ndio Nabii Nuhu ateremsha wahi sasa, ingiza ndani min kullin zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, waingize ndani sasa. Kisha ndiyo ardhi ikapewa wahi itoe maji yake, na mbingu nayo pia imwage maji yake. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Almuhim, kuna njia ambayo kwamba makafiri huitumia kuupiga vita Uislamu, as-sukhriya wal istihza, kumfanyia mtu maskhara katika dini yake na kumteza shere. Njia ya mwisho ndugu zangu, kwa kuutunga wakati, ashatm. Makafiri wakitumia hizi ndia zote wakaona bado huyu mtu amezuia, wanakuja katika ndia za kukutukana sasa. Wewe hufai, wewe waleta vita, wewe ni mkorofi. Namna alivyoitumia ndia hii Abu Lahab alipokuja kuwakusanya watu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawatangazia Uislamu. Abu Lahab alimwambia nini mtoto wa ndugu yake? Tabban laka ya Muhammad, mwana kuangamia Muhammad. Walio karibu mwambia neno zito, mwambie mtoto wa ndugu yako wewe. Aya zikashuka, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Aya hii, sura hii iliposhuka, Abu Lahab aliishi miaka 10 mpaka kufa kwake. Ndio uangalie ukweli na uhakika wa dini ya Kiislamu. Aya hizi alikuwa yazisikia kila siku zikisoma kwenye swala. Abu Lahab akipita yasikia tabbat yada, Qur'ani yamlani kila siku. Lao angeslimu ingelikuwa hii aya ya urongo sasa. Lakini amekaa miaka 10 baada ya kushuka hizi aya hakusilimu. Maana lile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikathubutu kwamba sayasla naran dhata lahab, ataingia moto uliokuwa na miroromo. Si yeye, wa mraatuhu hammalat alhatab, na mkewe ambaye kwamba alimsaidia katika mission za kumtukana Mtume alayhi salatu wassalam. Mpaka Mtume akasema katika hadithi, ala ta'jabun, hivi nyinyi hamustaajabu masahaba? Kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraishi, namna Mwenyezi Mungu anavyoniondolea matukano ya Kiquraishi, wa la'nahum, na laana zao. Yashtumuna mudhammiman, wanamtukana mudhammim, wayalanuna mudhammiman, na wanamtukana na wanamtusi mudhammim. Wa ana Muhammad, mimi ni Muhammad, mimi si mudhammim. Watukana mtu mwingine, wanamlaani mtu mwingine, na mimi nami pia ni mtu mwingine. Na Makureishi walikuwa wakishindwa hizi ndia, huja katika musawa, ndo tujibizane Muhammad. Zile sura qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, zile ni moja zilizokuja kuthibitisha njia walizokuwa wakizungumza na wakizitumia Makureishi katika kupiga vita Uislamu. Muhammad, uonaje sisi tutakuja kufanya ibada, lakini tuondolee hawa kina Bilali, hatuwe sisi watukufu, nikae safu moja na Bilali mtumwa, mimi nikae safu moja na mtumwa? Hapana, tuwekee nafasi yetu sisi mabwanyenye, tuje tufanye ibada, kisha eka nafasi ya hawa watumwa waje wafanye ibada zao. Mwenyezi Mungu alimkataza hii. Wakaja tena, basi waonaje tufanye ibada, uanze kwetu sisi miaka miwili, tutakuja kwako miaka miwili, au uje kwetu mwaka, sisi tutakuja kwako mwaka. Hiyo tunapumzishana, tufanya ibada mwaka Kiislamu, na wewe waja huku wafanya Kiislamu kikafiri. Aya zikashuka, qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi pia si wenye kuabudu mnachokiabudu, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, lakum dinukum waliya dini, mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini yenu.
Muweze musilimu moja kwa moja, lakini mimi siwi kafiri nikafuata fikra zenu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.